Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, ambapo tunalifahamu FIFA ni shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani, ambapo kalenda hii kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa tatu mwaka 2022 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2022 ni muda wa kupisha michuano ya kimataifa. Kwa upande mwingine shirikisho hilo la mpira wa miguu duniani limeweza kuamuru kwamba timu zote za taifa kwa mujibu ya kalenda basi zinatakiwa kucheza michezo ya kirafiki ndani ya hiyo wiki moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kumshuhudia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars, Kim Poulsen ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji ambao watakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Kocha Kim Poulsen siku ya leo ameweza kutangaza orodha ya wachezaji 28 kutoka ndani ya Ligi Kuu Tanzania na wengine kutoka nje ya Tanzania. Hiki ni kikosi cha wachezaji ambao kitakwenda kucheza mchezo wa kirafiki kuanzia tarehe 21 hiyo mpaka tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Kwa maana mwingine kikosi hiki ifahamike, tutakwenda kukutajia siku ya leo. Ameweza kuwaita magolikipa watatu. Kipa wa kwanza ni Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, kipa wa pili ni Metacha Mnata kutoka Polisi Tanzania, na kipa wa tatu ni Abu Twalibu Msheli kutokea Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kuita mabeki wafuatayo. Ameweza kumuita Shomari Salum kutokea Simba Sports Club, ameweza kumuita Israeli Patrick Mwenda kutokea Simba, ameweza kumuita Haji Mnoga kutokea Weymouth ya Uingereza. Kim Poulsen ameweza kumuita Dickson Job kutokea Yanga Sports Club. Katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga ameweza kuitwa. Mchezaji Lusajo Mwaikenda kutokea Azam Football Club ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ameweza kumuita Abdurazak Hamza kutokea Namungo, bila kumsahau Mohamed Hussein Tshabalala kutokea Simba Sports Club na Faridi bila kumsahau Nickson Kibabage kutokea KMC. Katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania basi ameweza kuita viungo wafuatavyo. Kocha mkuu Kim Poulsen ameweza kumuita Farid Mussa kutokea Yanga Sports Club, ameweza kumuita Novatus Dismas kutokea Beitar Tel Aviv Yam iliyopo nchini Israeli. Ifahamike ameweza kumuita Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, Jonas Gerard Mkude kwa mara nyingine tena kutokea Simba ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Zawadi Mauya kutokea Yanga ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Azizi Andabwile kutokea Mbeya City naye pia ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Simon Epiod Msuva kutokea Wydad ya Morocco na yeye yu sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ambacho kitakwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Kevin John kutokea Genk ya Ubelgiji ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Faisal Salum kutokea Yanga ameweza kuitwa. Benny Striker kutokea Spalding ya Uingereza ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Bila kumsahau nahodha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ameweza kuitwa. Mbwana Samatta kwa sasa yuko Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji. Ameweza kuitwa Tapes kutokea Azam, Relant Lusajo kutokea Namungo, Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club, George Mpole kutokea Geita Gold na Ibrahimu Joshua kutokea Tusker ya Kenya. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 28 kutokea katika timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kuitwa siku ya leo na kocha mkuu Kim Poulsen. Tunakujuza tu kama ufahamu, timu ambayo imeongoza kutoa wachezaji wengi ni timu ya soka ya Simba Sports Club ikiwa imeita wachezaji wake ambao wameitwa ni wachezaji 7. Wachezaji hao ni Aishi Manula, Shomari Salum Kapombe, Israeli Mwenda, Mohamed Hussein, Mzamiru Yasini, Jonas Gerard Mkude na mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Lakini Yanga wameitwa wachezaji sita. Wa kwanza ni Abu Twalibu Msheli, wa pili wa Yanga ameweza kuitwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, ameweza kuitwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki, ameweza kuitwa mchezaji anaofahamika kwa jina Dickson Job, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Zawadi Mauya na Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Hao ndio wachezaji wa Yanga sita ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Bila kusahau kwa upande mwingine wachezaji wa kigeni ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni wachezaji saba ambao wanacheza nje ya Tanzania. Hapa ni wachezaji wanacheza ligi za kigeni huko nje ya Tanzania. Tukienda kuangalia kina Mbwana Samatta, Benny Striker, Kevin John, Novatus Dismasi, mchezaji mwingine ni Ibrahim Joshua anacheza Tusker ya Kenya. Kwa upande mwingine kuna Haji Mnongo anacheza Plymouth ya nchini Uingereza. Bila kusahau klabu ya soka ya Azam imewatoa wachezaji wawili katika timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anaofahamika Lusajo Mwaikenda na mchezaji mwingine ni Tips Evans. Bila kusahau kwa upande mwingine klabu nyingine ambayo imeweza kutoa wachezaji wengi wengi kidogo ni Namungo akiwa ameitwa Abdulrazak Hamza na mchezaji mwingine ni Roland Lusajo kutokea Azam. Lakini klabu kama Mbeya City imemtoa mchezaji mmoja Aziz Andabwile. Geita Gold imeweza kumtoa George Mpole. Bila kusahau klabu nyingine ambayo imeweza kumtoa mchezaji mmoja ni klabu ya soka ya KMC kimtoa Nickson Kibabage. Hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichoitwa siku ya leo na kocha mkuu Kim Poulsen. Hebu onyesha maoni yako katika orodha ya wachezaji hao, ni nani ambaye hakupaswa kuwepo sehemu ya kikosi hiko na ni nani umevutiwa naye kuongezwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.